Ebana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplano G, nazidi kuiwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo katika harakati za kukuhabarisha na kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa kambini, tumekuletea moja ya taarifa ambazo zinahusika sana na hali ya hewa hapa kambini Nyarugusu. Moja kati ya taarifa ambazo zinahuzunisha na kusikitisha ni kutokana na mvua ambayo ilikwenda kutokea hapo siku ya jana na ilikwenda kuharibu hali ya hewa na mazingira kwa ujumla. Na ilisababisha pia milipuko ya radi na kuwapiga watu ambao ni aina tatu za watu wakipatikana katika kijiji kimoja cha Oe. Na nadhani walikuwa ni wachezaji wa timu ya Regideso Bito. Na aliyekuwa wa mwisho kabisa na watatu, nikisema watatu ni wa mwisho maana alipiga watu watatu, si mwingine ni mchezaji wa Regideso Bito anaitwa Bita, na inasadikika kwamba alikuwa akiyahoga maji kule bafuni, yani akiosha mwili wake, na ndiposa akapatwa na janga kama na hilo. Video za kudhihirisha hali halisi inayozidi kutokea hapa kambini zipo hapo, hivyo tuzitazame kwanza ili tuje tumalizie jukwaa letu la majulisho na kuhabarishana.
Edi Tanzania. Namaliza hivi. Pepo inakuwa na nguvu.
Na mpendwa mtazamaji, kama ulivyoona, hayo ndio matukio ambayo yalitokea hapa kambini Nyarugusu. Nadhani mvua zinazidi kurindima na zinanyesha kwa hali ambayo si ya kawaida na haijawahi kutokea hapa kambini. Nadhani kila raia ambaye yuko hapa ana wasiwasi na mashaka na pia mioyo inaogopa na tunatetemeka sana, maana hatujui tutafanyeje. Upepo unazidi kuwa mkali, mvua zinaumiza sana, na nadhani kwa hali hii kabisa hata mazao hayatakuwa mazuri. Tutarajii kwamba mazao yatakuwa mazuri, maana mvua ikizidi sana kawaida, hata katika swala la ulimaji mazao huwa yanaharibika. Mimi sina mengi, nadhani ni hayo tu machache ambayo tulikuletea ili kukuhabarisha mahali popote ulipo. Pia usisahau kusubscribe, like na comment na kushare na watu wengine ili taarifa hii ipate kuwafikia wengi zaidi hapa duniani, na namaanisha kwamba bara zote zile kuanzia Asia, Afrika, Europa kule na sehemu zingine. Asante sana.